Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 inasema, angalieni nitampeleka Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya. Naye mstari wa 6 uangalie vizuri, anasema naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Anasema naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia. Nikasema ya kwamba Biblia haikumtaja mama hapa kwa makusudi kabisa, kwa sababu mwenye jukumu la kuhakikisha mtoto anaifikia hatima ya maisha yake ni baba, primarily ni baba. Na nikasema ndio maana hata Biblia ukiangalia vizuri imeandikwa katika namna ya mfumo dume fulani hivi, katika namna ambayo ina highlight mababa zaidi kuliko wanawake. Sasa haimaanishi ya kwamba wanawake nafasi yao ni ndogo kama ambavyo some movements, kuna movements ambazo zime kick off sasa hivi kwa watu kujaribu kuonyesha vile ambavyo Biblia ina embrace mfumo dume, lakini haimaanishi kwamba wanawake hawana thamani, lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba Biblia iliandikwa with a purpose. It's a purpose written book. Ni kitabu ambacho kiliandikwa kikiwa kina kusudio fulani. Kwa hiyo kuna habari nyingi za watu wengi hazikuandikwa kwa sababu hazikuwa na nafasi kwenye kufulfill purpose. Na tunapozungumzia purpose, tunapozungumzia kusudi la mtu, tunamzungumzia baba, hatumzungumzii mama. Tunamzungumzia baba na hatumzungumzii mama. Kwa hiyo nikasema ya kwamba ndio maana sasa hivi utajaribu kuona kwamba shetani amejaribu kupiga sana uzao wa wanaume. Kwa nini wanaume sasa hivi wako kwenye big crisis? Ni kwa sababu anapambana kuharibu hatima za watu. Anajua wazi mtoto ambaye amekuwa bila uwepo wa baba, aidha baba hayupo physically au yuko kwenye familia lakini hashiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kumraise mtoto, huyo mtoto tayari ameingia kwenye tatizo la kupata shida kwenye namna ambavyo anaweza akaifikia hatima yake. Haijalishi atafanikiwa kiasi gani kwenye career au atafanikiwa kiasi gani kiuchumi, lakini lazima uelewe ya kwamba mafanikio ya kiuchumi na mafanikio kwenye career ni tofauti sana na mafanikio tunapozungumzia kwa habari ya kusudi la Mungu. Haleluya. Kuna watu ambao wamefanikiwa kiuchumi lakini wako so broken inside, wana struggle, wana maumivu, wana vilio, wapo empty inside, wako lonely, wamepoteza dira ya maisha, lakini wana billions of money bank. Ndio maana unasikia tajiri fulani mkubwa alijirusha gorofani akafa, na tunashangaa kwa nini alifanikiwa sana kwenye career lakini ameshindwa kusustain pressure ya maisha. Ni kwa sababu mtu kufanikiwa kiuchumi haimaanishi ya kwamba amefanikiwa as long as purpose of God is concerned. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa. Kwa ninapozungumzia swala la mtu kuifikia hatima yake, sizungumzii kwa habari ya mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kibiashara, mafanikio ya career. Anaweza akafanikiwa mtu kwenye yote, lakini kwa habari ya Mungu anavyomtazama huyo mtu hajafanikiwa. Sasa nafasi ya baba, nilisema baba ana kazi ya kuisikia sauti ya Mungu, alafu amfundishe mtoto kuisikia sauti ya Mungu, na wakati huo huo aweze kufikisha taarifa kutoka kwa Mungu kwa mwanamke, ili mwanamke aweze kumsaidia. Wangapi wanakumbuka nilichokisema? Nilisema baba ana kazi ya kuisikia sauti ya Mungu, alafu achukue ule message ampelekee mke kwa ajili ya mke kumsaidia, lakini wakati huo huo amfundishe mtoto jinsi ya kusikia, kuielewa na kutii maagizo ya Mungu. Kwa hiyo shetani anapokata connection baina ya mtoto na baba, anakata uwezekano wa mtoto kuisikia sauti ya Mungu, kuielewa sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu. Kwa hiyo mtoto yeyote ambaye hana presence ya baba na baba haja participate kwenye kumlea, anaweza akawa na wakati mgumu sana on how to hear and understand God. Wababa mpo hapa? Wanaume mpo hapa? Wanaume mnipungie mikono. Wanaume mnipungie mikono. Lawama zote ni kwenu.
Nilisema siku ile tunawalaumu wanawake bure na hizi harakati, but actually we are the problem. Na mimi nawatamani sana wanaume, yaani nyewe wanawake sawa, twendeni, lakini I want men here. Mimi nawataka wanaume kwa sababu najua hako ndio balaa lilipo. Nilisema wanaume hawajagi kirahisi lakini tutafika. Sasa leo niingie kwenye upande wa saikolojia kwa ajili ya kutunza muda. Kwa hiyo kama unaandika, unaweza ukaandika jedwali, mstari katikati, alafu mstari juu, alafu upande wa kushoto andika mama, upande wa kulia andika baba. Nataka tu niongee mambo manne yanayoainisha nafasi ya baba na ya mama katika maisha ya mtoto. Kwa hiyo chora mstari, upande wa kushoto andika mama, upande wa kulia andika baba, alafu nitaainisha hizi pointi nne, na baada ya hapo tutakuwa tumefunga hii session ya kwanza. Nafasi ya mama na nafasi ya baba. Jambo la kwanza kwenye nafasi ya mama, mama nafasi yake ni kumfundisha mtoto kuisikia sauti ya baba. Mama kazi yake ni kumfundisha mtoto kuisikia sauti ya baba. Kwenye upande wa baba andika baba jukumu lake ni kumfundisha mtoto kuisikia sauti ya Mungu. Baba kazi yake ni kumfundisha mtoto kuisikia sauti ya Mungu. Kazi ya mama ni kutengeneza connection baina ya baba na mtoto. Kazi ya baba ni kutengeneza connection between baba, mtoto na Mungu. Sasa unaweza ukaiona nafasi ya mama hapo, kwa sababu mama akifanikiwa kwa sababu yoyote ile, iwe ni nzuri au mbaya, kukata connection ya mtoto na baba yake, akafanya mtoto asiweze kumsikia baba, maana yake mama ameshiriki kwenye kuua mpango wa baba kumsaidia mtoto kumsikia Mungu. Na ninaposema baba anamsaidia mtoto kumsikia Mungu, simaanishi baba ambaye ni mchungaji kama mimi. No, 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 no. Baba hata kama ni mlevi typical, baba hata kama ni mlevi aliyeshindikana, kuna personality, kuna haiba ya ubaba ambayo ikipandikizwa kwa mtoto inamsaidia mtoto kuanza kuelewa Mungu anavyozungumza. I mean, sizungumzii baba mtakatifu, ninazungumzia baba kama baba hata kama hajielewi. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa. Kuna mitazamo imejengwa ya kwamba baba akiwa mchungaji au baba akiwa padri au baba akiwa shehe inaweza ikamsaidia sana kufundisha watoto wake kuweza kuisikia na kuitii sauti ya Mungu. Lakini ngoja nikupe habari mbaya na za kusikitisha. Baba yangu hajawahi kuwa mchungaji, baba yangu mpaka amekufa alikuwa tu mlevi mmoja hivi, anakunywa pombe kama kawaida, lakini alinifundisha sana jinsi ya kusikia baba akiongea anaongea nini. Bwana, Biblia inasema katika Kutoka, waheshimu baba na mama. Hakusema baba wa aina gani na mama wa aina gani. Sasa anachokifanya adui ni kuhakikisha mama anachukua nafasi ya baba bila kujua, na wakati mwingine ugomvi wa baba na mama, mama anaingia katikati, anaweka uadui baina ya mtoto na baba. Usichojua ni kwamba hasira na uchungu wako ulionao dhidi ya baba unaohamishia kwa mtoto unatengeneza tatizo la kudumu kwenye maisha ya mtoto, kwa sababu mtoto hatoelewa, hatojifunza how to hear God, kwa sababu kutokana na hasira na uchungu wako ulifanikiwa kutengeneza gap baina ya mtoto na baba. Kwa hiyo ule ugomvi ambao tuna experience kwenye mahusiano, kwenye ndoa, ambao wakati mwingine watoto wanageuka kuwa victim, lazima uelewe ya kwamba it's never about you. Haimaanishi kwamba adui anakutafuta wewe na amani yako. Adui huwa anatafuta kizazi cha watoto wako. Unapoona wewe na mume wako hamuelewani, hataki kuhudumia watoto, ni msumbufu, ni msaliti, anakujeruhi, anakuumiza, it's not about you, it's about the future of your kids. Ni kwa habari ya uzao wa watoto wako. Unapoona mumeo anapigwa kiuchumi, anapigwa kwenye career, anashindwa kuwa stable emotionally, anashindwa kuwa stable financial, usijaribu kufikiri adui anakutafuta wewe au mume wako. No, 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 no. Adui alishamalizana na wewe wakati ukiwa kwa wazazi wako. Wewe alishamalizana na wewe. Wewe uliharibiwa na wazazi. Sasa hivi anawatafuta watoto. Sijui kama naongea na mtu mmoja hapa.
Hello? The moment unapokuwa mzazi lazima uelewe adui ameshamaliza kazi na wewe, anatafuta uzao wa tumbo lako. Kwa hiyo hata kama una uadui kiasi gani na baba mtoto, jitahidi kuepuka sana kutengeneza uadui baina ya mtoto na baba. Jaribu tu kumwambia mtoto, ugomvi wangu mimi na baba yako haukuhusu, ugomvi wangu mimi na baba yako wewe utapambana na maisha yako, lakini yule ni baba yako na mimi ni mama yako. Ishi na sisi hivi, hata kama tumetengana, tunakaa mmoja Kijitonyama, mwingine sio Kigoma, I don't care. This is our issue. You deal with your issue. Mwaminishe mtoto ajue ya kwamba hilo unalopambana nalo ni la kwako, hili la kwetu limetushinda, ya kwako yasikushinde pia. Wamama, mnanisikia ninachosema? Mnanisikia ninachosema? Ugomvi wako na mwenzi wako weka mbali na watoto wako. Mfundishe mtoto wako kuisikia sauti ya baba yake hata kama we unamchukia. Kama unanielewa fanya hivi. Pointi ya pili, jukumu la mama ni kumjengea mtoto uwezo wa kuhusiana na watu na kuhusiana na mazingira. Lakini jukumu la baba ni kumjengea mtoto uwezo wa kuchagua watu au mazingira sahihi ya kuhusiana nayo. Jukumu la baba ni kuhakikisha anamsaidia mtoto kuchagua watu ama mazingira sahihi ya kuhusiana nayo. Kwa hiyo mama anamsaidia mtoto kuweza kuhusiana na watu na mazingira, lakini anayemjengea mtoto uwezo wa kuchagua nani ni mtu sahihi na nani sio sahihi, wapi ni mahali sahihi na wapi sio mahali sahihi, sio mama, ni baba. Na unaweza ukaona umuhimu wa hawa wote wawili, kwa sababu mtoto ambaye amelelewa na baba peke yake anaweza akawa makini sana kwenye kuchagua watu au mazingira sahihi, lakini akashindwa kuhusiana na hao watu. Na mtoto ambaye amelelewa na mama peke yake atakuwa mzuri kwenye kuhusiana na watu, lakini mara nyingi atahusiana na watu ambao sio sahihi au atahusiana na mazingira ambayo sio sahihi. Kwa mara nyingi sana watoto ambao wamelelewa na mama peke yao huwa wanakuwa broken, wanaumizwa sana na kuumiza sana watu, kwa sababu huwa sio watu ambao wako sensitive kunote nani ni mtu sahihi na mazingira gani ni mazingira sahihi. Lakini mtu ambaye amelelewa na baba peke yake anawezekana akawa ni mwepesi kujua nani ni mtu sahihi kufanya naye biashara, wapi ni mahali sahihi kufanya kazi, keria yangu sahihi ni ipi, lakini kukeep ya keria na kukeep yale mahusiano wana shida. Hujanielewa nilichosema? Naweza nikawa mtu mwepesi sana kujua mtu sahihi wa kuhusiana naye, mtu sahihi wa kumwoa, na inakuwa rahisi sana kujua kwamba huyu ni mtu sahihi na huyu sio. Na nikikutana na mtu ambaye sio sahihi, kama nimelelewa na baba, nikikutana na mtu ambaye sahihi, kumwambia sikutaki ni rahisi sana. Sitaki kufanya biashara hii, sitaki kufanya kazi hii, sitaki, straightforward na kuchana, sikutaki, sioni shida. Lakini nikishapata mtu sahihi, kukaa naye kwenye mahusiano na feli, kwa sababu nakuwa insensitive. I don't care. Lakini yule ambaye amelelewa na mama peke yake, kujenga mahusiano faster, kuconnect na watu, ukimweka hapa faster, amewachekesha, kawafurahisha, kaanzisha uhusiano huu, kaanzisha hii, kaanzisha biashara hii, wanakuwa very emotional, wanaanzisha mahusiano wepesi wepesi. Lakini watu wanaohusiana nao balaa, mpaka unamuonea huruma. Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo mtoto anatakiwa abalance kote pawili, awe na uwezo wa kujua mtu sahihi, na akimpata mtu sahihi awe na uwezo wa kuhusiana naye, awe na uwezo wa kujua career sahihi, lakini akiipata career aweze kui maintain, awe na uwezo wa kujua biashara sahihi, lakini akifanya hiyo biashara aweze ku maintain. Watu waliolelewa na mama peke yao wanakuwaga na instability ya kutosha. Ataanzisha hiki, ataacha, ataanzisha uhusiano, lakini akikaa mwenyewe hawezi. Unakutana na watu ambao akikaa mwenyewe hawezi, ni mpweke kila siku. Kwa hiyo akitoka, akiachwa na mchumba huyu, anaanzisha kesho, kesho tu, kesho yake tu kashaanzisha uhusiano mwingine. Hawezi kabisa kukaa mwenyewe. Hapa naona kuna watu nimewagusa kabisa. Hawezi kukaa mwenyewe. Akiona Ameamka asubuhi, hamna mtu aliyemtumia message kwenye WhatsApp, anaposti meme, anaposti kameme kwenye Insta, kwenye status, alafu watu wanakuja inbox, hi, hello, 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 alafu anakaa hivi, anapiga nao story, ana enjoy, anafurahi. Siku inaenda, ana enjoy kuconnect na watu ambao wamelelewa na mama peke yao. Trust me, ni wazuri sana. Ukikutana naye atakuibia moyo wako ndani ya dakika 0. Wanakuwa very romantic. Kukuibia moyo ni dakika 0. Ni watu ambao wana uwezo mkubwa sana wa kukulaghai ya kwamba I'm the best man ever, I'm the best woman ever, lakini baada ya muda kinaumana, kwa sababu huwa si watu ambao wanajua mtu sahihi. Kwa hiyo ukimwambia unataka mwanaume wa namna gani, anakwambia sijui, lakini anao wengi, anachati nao. Unataka mwanamke wa namna gani? Sijui, lakini anao wengi, anachati nao. Lakini hajui quality anazozihitaji. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Hafahamu. Ukimwambia unataka mwanamke wa namna gani, haelewi. Anaoa, lakini baadaye ana wanawake wengine 10, anaendelea nao. Ukimwambia sasa sijui, lakini naona kama wewe hainogi, anaenda kwa wengine, kama wewe hainogi. Kwa nini hainogi? Kwa sababu yuko emotional. Wazazi mpo hapa? Wazazi mpo hapa? Mnaelewa shetani anavyopiga mwingi? Unaelewa kwa nini shetani anapambana kuwe na single parenting? Kwa nini shetani anapambana mambo ya single mother? Mimi nataka tu mtoto, sitaki baba. Na kwa tu na mtoto namlea mwenyewe. You are foolish. You are selfish. Kwa sababu unaua hatima ya huyo mtoto. Twende namba 3. Jukumu la mama ni kumsaidia mtoto kuishi wakati wa sasa. Jukumu la mama ni kumsaidia mtoto kuishi wakati wa sasa. The presence, the present, the present, the present moment. The everyday moment. Zile day to day routine. Ndio jukumu la mama. Lakini jukumu la baba ni kumsaidia mtoto kuweza kuishi wakati ujao, hatima. Ndio maana kuna clip moja iliwahi kutupwa kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa nasema ya kwamba wanaume hawatakiwi kupongezwa na watoto kwa mambo wanayoyafanya sasa hivi. Sisi wanaume tunapongezwaga na watoto baada wakishakuwa watu wazima. Hapa mwanzoni wazee wanaonekanaga wakatili sana. Na sifa ya baba mzuri ni baba ambaye hahitaji kupendwa na watoto wakiwa wadogo, anahitaji kupendwa na watoto wakiwa watu wazima. Ukikutana na baba ambaye anapambana kumfurahisha mtoto akiwa mdogo, huyo ni baba ambaye amepoteza direction. Mimi sihitaji kumbebisha mtoto, mimi sihitaji kumpetipeti mtoto, nahitaji kumwambia mtoto mambo magumu yatakayomsaidia kwenye utu uzima wake. Baba na mtoto wanapokaa lazima waongee tough issues, mambo magumu. Nakumbuka baba alikuwa ananipeleka ananiambia mambo magumu mpaka leo huwa nayasikilizaga, yananigongaga moyoni. Ting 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 ting. That's how men supposed to be. You gotta be tough on your child. Mwache mama ambebishe mtoto, amnunulie baga, amtie moyo, amwambie ambembeleze bembeleze, baby baby. Baba simama on the ground, unamwandaa mtoto kwa ajili ya future ya maisha yake, wakati ambapo ninyi wazazi hamtokuwepo. Tell the child the truth of the world. Kwamba duniani hapa watu wanakufaga, wanauawa, watu wanafungwa, watu wanaharibikiwa maisha. Kuna siku moja nilikuwa namlalamikia baba, nikamwambia baba, wewe unanitesa sana, dada zangu hata huwachapagi. Anakwambia wewe unataka kuolewa? Akaniambia unataka wewe kuolewa? Baba yako anakwambia unataka nawe kuolewa? Nikamwambia hapana. Sasa endelea kudeka, utaolewa wewe. Mama hawezi kumwambia hayo maneno mtoto. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu jukumu la mama ni kumsaidia mtoto kwenye daily activity. Mama jukumu lake ni kumsaidia mtoto kuishi katika siku za kila siku, day to day. Asubuhi kaamkaje, ameshindaje, amelalaje, amekula nini. Hiyo ni neema amepewa mama. Na ndio maana Biblia inamlaumu mama mtoto akiharibika, lakini inamsifia baba mtoto akifanikiwa. Kwa sababu anayeharibu mtoto sio baba, ni mama. Kwa sababu mtoto anaharibika kwenye mchakato wa day to day, haharibikiwi mwishoni, anaharibika. Na mwenye jukumu la day to day ni mama, sio baba. Ndio maana wakati mwingine huwa nashangaa mama akisema, oh baba, inabidi naje mbondi na mtoto, ubondi na mtoto, ubondi na what bonding, what bonding? Bonding ya wapi? Bondi ni wewe, bondi naye unimbondishe yeye na mimi. Mimi I'm not supposed to bond with a child. Mama anatakiwa ambondi mtoto na mimi.
Oh yeah.
Fanya kazi uwe na hela, wape mama akatembee na mtoto Mlimani City. Sio mbaya kutembea na mtoto Mlimani City, sawa, sio dhambi, lakini sio kwa ajili ya kununua upendo wa mtoto. Baba, usipambane kununua upendo wa mtoto, mwache mama akuconnect na mtoto. Shughuli, nasikiliza nikwambie baba, hata kama uwe una bondi na mtoto kiasi gani, mama akiamua kukugombanisha we na mtoto hutoboi. Wanaume mnanisikia? Nasema hivi, hata umpe mtoto kila kitu duniani, mama akiamua kutengeneza uadui baina yako na mtoto hutoboi, kwa sababu huna uwezo. Huna uwezo wa kubondi na mtoto, sio jukumu lako. Na mtu mmoja naongea naye hapa. Namba 4, muda unaenda, nataka tumalize. Mambo magumu mepesi. Mama jukumu lake ni kuimarisha matumizi ya hisia kwa mtoto. Baba jukumu lake ni kuimarisha matumizi ya akili kwa mtoto. Reasoning. Mtoto kufanya maamuzi kutumia akili inatengenezwa na baba. Baba anamsaidia mtoto kudinai hisia zake, kuzikana hisia ili aweze kujenga uwezo wa kutumia akili. Mama anamlea mtoto kudinai akili aweze kutumia zaidi hisia. Na leo tuna somo la hisia na akili kwenye session ya mahusiano. Kwa hiyo tutaizungumza sana ili eneo. Lakini nataka tu uelewe ya kwamba mama yeye kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba mtoto anakuwa very strong kwenye matumizi ya hisia. Lakini baba anamsaidia mtoto kuwa na uwezo mkubwa wa kureason na kufanya maamuzi sahihi. Sasa angalia binti ambaye, kabla sijaingia hapo, nataka nitegue kitendawili kimoja muhimu sana. Kwa nini mabinti huwa wanapenda sana baba zao na ni kwa nini watoto wa kiume huwa wanapenda sana mama zao? Hiyo ni nature. Kwa sababu mtoto wa kiume naturally, kwa asili, anazaliwa akiwa ni logical being. Kwa asili wanaume wamepewa kutumia zaidi akili kwa asili. Hawahitaji kufundishwa sana kwa sababu naturally Mungu alituumba kutumia zaidi akili. Kwa hiyo mtoto wa kiume anapokuja duniani anajiattach na mama ili aweze kuwa trained, afundishwe jinsi ya kutumia hisia. Lakini uwepo wa baba kwenye maisha ya mtoto unamsaidia asichotwe moja kwa moja ile eneo lake la akili likauawa, kwa sababu anapokuwa baba hayupo, manake kuna uwezekano ya kwamba eneo la hisia likakomaa sana, la akili likauawa. Kwa hiyo baba anatengeneza control, wakati mama akiendelea kuijenga ile ability ya mtoto wa kiume kuwa emotional, kurelate na watu, kuwa mume mzuri, kuwa baba mzuri. Wakati mama anaijenga ile, baba anatengeneza kama speed governor kucontrol mtoto asije akabebwa mazima akajikuta amekuwa too emotional, alafu eneo la akili limekufa. Na ndio maana mtoto wa kiume anajiassociate zaidi na mama, kwa sababu anakuwa anafundishwa kwa habari ya kurelate, kuhusiana. Lakini mtoto wa kike huwa anarelate zaidi na baba. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wao naturally, kwa asili wamezaliwa au wameumbwa wakiwa emotional beings. Wao ni viumbe ambao kwa asili wanaishi zaidi kwa hisia. Kwa hiyo baba anajenga eneo la matumizi ya akili kwa mtoto wa kike. Sasa wakati baba anaendelea kutengeneza ili eneo la kutumia akili, mama anakuwa kama speed governor, ana control nini ile pressure ya baba kumsaidia mtoto kutumia sana akili. Vinginevyo baba akitake over kwa mtoto wa kike, mama asihusishwe, maanake ataua eneo la hisia la mwanamke. Atafika wakati mtoto wake anatumia maakili tu, unakuwa na kibinti ambacho hisia hakanaga, kana akili tu. Ukikikubana kwenye kona kana kupiga maswali mpaka unahisi hapa ni nyumbani au Central Police. Kana reasoning ya hali ya juu. Kwa nini baba amefanya kazi yake vizuri na mama hakutengeneza speed governor?
Wadada wale wenye maakili mengi mpo? Too much, too much akili. Ana deny hisia zake. Kwa sababu binti anayelelewa na baba mchaka mchaka, nyuma geuka, tembea, mbele tembea, anaona nikileta kujibebisha na kudeka hapa mzee hatonielewa. Ana shut down eneo la hisia, anakuwa anaiacha akili yake inafanya kazi kuliko kawaida. Alafu ghafla ndo amekuwa mke wako. Anakucheki vile ambavyo unazingua kwenye maisha, yani anakucheki, yani unakuta ni mke wako lakini anakuaudit, yani hapa umezingua mwamba, hapa hiyo umeongea pumba, hiyo pumba, hiyo pumba. Yani mke anajua kabisa bwana ujamaa umeongea pumba, ujamaa ujisomi, yani kamke lakini kana akili nyingi. Kiasi kwamba ukiwa unataka kuongea naye unajipanga masaa kadhaa, unasema nitaanzia pale, nitaanzia na pale. Unaona mwanaume anajipanga jinsi ya kuongea na mke wake, nitafanya lakini pale atanikamatia pale, lakini inabidi niongee pale. Mwisho anaona bora nisiongee. Mwanaume yoyote ambaye ana mwanamke mwenye akili nyingi huwa utakuta wapo kimya. Mwanaume anaogopa, naanzaje? Hiki chombo hiki kikinipiga swali moja kinaniharibia siku yangu nzima, naanzaje? Baba amefanya kazi yake ipasavyo. Mama alizembea kutengeneza speed governor. Umeona shetani anavyopiga mwingi hapo? Na najua kuna watu mpo hapa mmeshajisoti, yani mmeshajitumia hapa pale pale, tatizo langu liko pale. Bahati mbaya ni kwamba na unajua wazi unapompeleka mtoto wako, yani umeshaona kabisa hapa mtoto wangu anaelekea pale. Tuanze maombi mapema.
Na sisi wenyewe tulipochemka.
Kwa hapa kama wewe umepitia ulipopitia, umeshajipata huko wapi? Ndio utaelewa kwa nini unamsumbua mumeo. Na ndio utaelewa kwa nini unamsumbua mkeo. Wakati mwingine haya magomvi shetani alishaupiga mwingi kitambo. Yaani sasa hivi amekaa zake kuzimu, anapiga zake mluzi, anakunywa zake chai. Alishawatengeneza muda, kashawa program, kashatengeneza software huko ndani. Unakuta kibinti kwa nje ni kibinti, lakini ndani kina software ya mwanaume, male software. Na huyu mwingine ni mwanamke lakini ndani mwanaume, lakini ndani ana female software. Kumbe adui alichokifanya kwa mwanaume, ali shut down akili zake, akampa emotion, akamprogram upya. Alafu binti aka shut down hisia zake, akampa akili. Mke na mume wameoana, lakini kiukweli kila mmoja ana identity crisis. Yaani mwanaume ni kama mwanamke, mwanamke ni kama mwanaume, mwanaume ni kama mwanamke. Wapo humo ndani, lakini hivi wewe mwanaume au mwanamke? Kuna namna mke wangu. Unajikuta mmechanganyikiwa humo ndani, kwa sababu mwanamke anaongea kama mwanaume, mwanaume anaongea kama mwanamke, mwanamume anadeka, mwanamke amekomaa, mwanaume hajisomi, mwanamke anajisoma, mwanaume hajielewi, mwanaume ana maono, mwanamke yuko busy, ana maono, ana malengo. Mwanaume kakata tamaa, amenyoosha miguu, anacheki tu TV, mwanamke yuko mishemishe, anakomaa, yani dunia haimtishi. Unashindwa kuelewa nani mwanamke, nani
Haya mambo yanakuwaje?
mwanamke, nani mwanaume. Adui kafanya kazi yake ipasavyo. Someone made a mistake. The generation is struggling. Kuna mtu alifanya makosa, kizazi kinataabika. Wadada wanakosa waume wa kuolewa nao, wakaka wanakosa wake wa kuwaoa. Tunaingia huku ndani kimoyomoyo, tunasema Mungu saidia, Mungu saidia, Mungu saidia. Wadada wanaomba kivyao, wanaume wanaomba kivyao, Mungu saidie. Maana mkaka anajua hii project siwezi, na mdada anajua hii project siwezi. Alafu ndani ile shauku ya kuendelea kuwa mke na mume na kuwa na watoto bado iko vile vile. Tunawezaje tukacompensate the loss ya wazazi wetu? Huu ni wakati wa kusimama, watu wa Mungu, tuanze kuelewa wapi adui ameucheza mchezo vibaya, kwa sababu anachokifanya adui ametuprogram kwa namna ambayo tunateseka sisi na uzao wetu. And trust me, kama wewe unateseka na mwanaume uliye naye, watoto wako watateseka mara 10. Ndio maana sasa hivi wanaume wanapata shida kudili na wanawake.
Na wanawake wanapata shida kudili na wanaume. Actually, shetani ametengeneza uadui wa hatari baina ya mwanamke na mwanaume. Enmity. Ukiwakuta wanawake wanachati kuhusu wanaume, hey, hey, ingia kwenye magrupu ya WhatsApp wasikilize wanawake wanavochati kuhusu kiumbe kinachoitwa mwanamume.
Yani kama
Unaona kabisa wameshachoka.
kweli.
Wanatamani Mungu, hebu njoo chukua hawa wanaume, peleka kakae nao, tuachie hii dunia tukae wenyewe.
Na wanasema babao mmoja mamao mmoja.
Watoto wa mama mkwe wanatuita hivyo, watoto wa mama mkwe, wanaume mbwa kabisa. Na sasa hujakutana na wanaume wakiwa wanaongea wanawake, na wenyewe unaona kabisa kuna chuki ya kiwango cha lami, na wanajazana sumu. Alafu Mungu amekaa mbinguni anaangalia uzao wake, anaangalia watu wake, anasema oh, kaka kaka kaka. Akasema Deo tunenda ukawasaidie. Na mimi naongea. Na unajua wanadamu wanapenda sana galas kuliko mambo kama haya. Halo. Sasa kwa sababu leo tuna somo la hisia na akili, naomba tuishie hapa. Hizi pointi 4 zinatosha.